Yangu iko wapi? Nianzie wapi? Nielekee wapi? Nini nifanye? Na hakuna kitu kibaya Lusajo kinachotia aibu ukipigwa sebuleni kwako mbele ya mwanamke wako. Unaelewa vizuri bwana Lusajo? Au mtu anakuchapa makonde na anaondoka na vitu vya ndani kwako mbele ya mke wako. Ni aibu mbaya sana. Yaani na maana ya kwamba Berkane aje achukue kombe kwa Mkapa, Simba mbele ya mashabiki wengi, mbele ya viongozi wakubwa.
Sasa ukizidiwa unafanyaje?
Aibu sasa ndugu yangu bwana. Yaani ni aibu kubwa vibaya mno. Unafungwa mbele ya waziri mkuu.
Au ndio ile ushapigwa alafu wakishaondoka unaanza kusema nishikeni nitawaua.
Mfano, yaani nakupa mfano tu. Au mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe Benjamin Mkapa. Yaani Berkane wachukua ubingwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. I say takuwa yani Simba takuwa amefungwa kwa aibu kwa Mkapa. Kwa hiyo
Unawaambia tu mashabiki tumefungwa kiume.
washabiki wenyewe wanaona kiume hiyo, lakini sasa kiume ndo nyumbani, unachapwa makonde nyumbani. Kwa hiyo mechi ya kwanza Simba achange karata vizuri ili tunalolizungumza hili lisitokee kwa Mkapa.
Mimi sina mashaka na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu huyu Berkane aliwahi kuja hapa kwa Mkapa na akapokea kipigo cha goli 1-0, na ni mechi ambayo pia Berkane walitozwa faini baada ya mchezo ule, kama unakumbuka, Zilizuka vurugu dakika za mwisho kwa sababu Berkane walipata goli lilikataliwa, wakasema ni offside.
Na akapokea kichapo. Ndio maana amekwambia kabisa. Kataliwa jioni jioni. Na ile Berkane ilienda kutoa ubingwa.
Berkane ile ilikuwa Ibenge, walienda kutoa ubingwa bwana, na fainali walicheza na Orlando wali nani Berkane ile.
Ibenge walienda kutoa ubingwa. Walicheza na JS Kabylie. Kwa mechi ngumu sana ile. Sasa bwana Lusajo Frenki, mnyama ugenini achange vizuri karata yake.
Na Simba ugenini kule alifungwa goli 2-0, akaja hapa akafungwa goli 1.
Goli 2-0. Yaani kule Simba asiruhusu magoli mawili kaka. Fainali inarudia tena. Simba asiruhusu magoli mawili. Yaani katika wakati ambao Fadlu anatakiwa awe anachukua vitabu vyake kila muda. Umeelewa? Anavipitia na kuangalia wa jamaa anazuia wapi nakimbia nao wapi. Bana, ni game hii ya fainali.
Na Simba anakwenda katika uwanja ambao sio mgeni, anaufahamu pale Morocco,
Sasa hivi Simba, hivi Morocco Simba sikienda mara kwa mara sasa hivi kuna ugeni gani anapata? Inawezekana kabla hajafika shaambiwa hoteli yako ile pale bwana.
na mchezo ambao alikutana ilikuwa ni hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Lakini makundi na fainali mbingu na ardhi kaka, ni vitu viwili tofauti.
Sasa bwana, makundi na fainali tofauti.
Kwa sababu mtu anapiga hesabu hata ukinikanda hapa nitaokota kwa wengine vibonde. Kwa hiyo huku fainali ukinipiga unajua unataka kumaliza shughuli ya fainali kombe naliona. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana. Fadlu aangalie mikoba yake mpaka iliyopo ameweka kwenye makablasha, afungue fungue zile draw anaangalia. Inawezekana kuna kocha alimfundisha, sababu unajua Fadlu amepita kwa makocha wengi sana. Amefyonza ujuzi maeneo mengi. Kwa hiyo haya anapitia makablasha yake vizuri. Ndio timu kama Berkane hii bwana hii natakiwa mkwala uanze hii. Akiangalia hii ugenini, anaanza na mabeki wote watatu.
Na mechi ile wana Simba wanamkumbuka POS Pape Ousmane Sakho
Moja kati ya vijana machachari sana.
akiwa na jezi namba 17 mgongoni
Tena akiacha namba 17 kwenye ligi kimataifa akaambia ai mimi 17 Chama akija nitamwachia. Pape Ousmane Sakho POS, moja kati ya viungo bora sana wamepita kwenye ardhi ya Tanzania.
kabisa, na ndio goli ambalo liwapa Simba ushindi.
Ushindi ya. Kwa hiyo ndugu Fadlu Davids umeonyesha ubora mkubwa, lakini rudi kwenye makablasha yako ya ukocha, kafunue kila aina ya draw uangalie ubora wa Berkane, madhaifu ya Berkane, unacheza nao vipi ugenini. Ikiwezekana kama kuzuia kunawezekanika ugenini, tia mabeki watatu. Karabo ndani, Malone ndani, Hamza ndani, twende tukajimalize nyama Simba.
Mtajua wenyewe nani awe namba 4 au nani awe namba 5.
Mwendo wa kuzuia tu kaka.
Kikubwa goli lisiingie.
Tena ukiona uelewe, tia Kejefa ndani, tia Kagoma ndani. Hiyo inaitwa mfumo low block inaitwa hiyo.
Sio upishane nao upate matokeo ugenini umalize mchezo mapema.
Wale kupishana nao ugenini wanatafuta balaa. Usipishane nao wale wanapiga counter sana wale.
Wale tia mashine wazazuia. Alafu unajua ile mifumo alikuwa anaitumia zamani Jose Mourinho. Akiona timu ina maarifa sana kwenye kushambulia, unakutana na watu mpaka 6 5 nyuma wanazuia.
Na alikuwa akisimama pale tunaona anamfanyia wachezaji wake hivi.
Yani anatoa ishara, alafu alikuwa na wachezaji wake fulani kwenye mechi ngumu utasikia pika.
Maana yake
Umeelewa? Pika, yani hakikisha mtu achezi mpira na ulikuwa unaona balaa linalofanyika. Alafu ana tabia moja. Akienda half time akirudi anachomoa sasa zile spana za kuzuia kidogo. Anakupa wewe una relax, unajua anazuia. Ukija kipindi cha pili unataka plan tena ya kuwashambulia zaidi, na yeye anafumua, anaongeza booster sasa kwenda kushambulia. Akikuongezea booster unaanza mbona wamechange gear ghafla? Unaanza kujitafuta tena uwanjani.
Jose Mourinho aliwahi kumpigia makofi mchezaji wake akiwa anatoka baada ya kupata kadi nyekundu, na alipoulizwa kwa nini ulimpigia makofi, anakwambia ndiyo kazi yake.
Yani ni mtuma kafanya hii kazi
Anakwambia sasa, alisema kwamba kadi zimewekwa kwa ajili ya wachezaji, kama asipopata mchezaji kadi, unataka nani apewe kadi?
ya wachezaji. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Na akasema bwana, ile nyekundu sio ya kwake, ni kwa ajili ya timu.
Ya timu. Kwa hiyo bwana,
Na hiyo mechi licha ya kupata nyekundu walifanikiwa kuondoka na alama moja, ilikuwa kwenye ligi. Akasema hii ni kwa ajili ya timu.
Yani umeona Sergio Frank anachokisema hicho? Simba ugenini wanataka wachezaji fulani hivi clutch clutch nyingi. Hiyo mechi ya ugenini inataka watu clutch nyingi sana. Yaani kama mimi ningekuwa Fadlu, umeelewa? Ile eneo la kiungo natia Okejepha, Kagoma, natia Mavambo.
Vuruga vuruga.
Kaka. Kipindi cha pili nanyanyua Fabrice Ngoma natia ndani, alafu muda huo namnyanyua Jean Charles Ahoua kiasabu. Huko nafunga Mpanzu, huko nafunga Kibu Dennis. Kwamba mkishangaa nikipiga counter tu. Naua.
Bwana sawa.
Natia Mavambo namba 10.
Gazeti la Nipashe limeandika hapa ukurasa wa nyuma, Azamfc kumaliza msimu 2025 bila taji lolote, ni baada ya kuondolewa kwenye michuano ya Muungano huku ikiwa haina uhakika wowote.
Mechi bwana hiyo muhimu sana.
Bwana Azamfc bwana,
Mafanikio yao msimuni yapi?
mafanikio yao
Ya Azam we.
kwenye afya wamefanikiwa kwa sababu wachezaji wamefanya mazoezi.
Afya, afya. Kwa hiyo wamefanikiwa afya tu. Kwa hiyo Azam amefanikiwa kujenga mwili tu msimu huu.
Mafanikio gani? Na kujenga mwili ni mazoezi, kwa sababu dakika 90 ukicheza jasho linapovuja pale sumu zinatoka.
Kwa hiyo ndio maana
Tulikuwa na wataalamu watu wa mazoezi hapa Jumamosi.
watu wa mazoezi. Kwa hiyo kumbe akina Alassane Diao wameenda kula kuku tu pale.
Kwa bwana ukikimbia sumu zimetoka mwilini. Hilo wamefanikiwa.
Hilo wamefanikiwa. Lakini kwenye makombe kuna walichofanikiwa. Kama ungekuwa unawekea bajeti ya kula leo Azam unawapunguzia kwanza idadi ya kula.
Yaani hii ni sawa sawa na kwa hii kisiki ni sawa sawa na mjini kuwa na watu wengi alafu unakuta walioenda kwa ajili ya kazi wachache.
Maana wanashiba wanajisahau nao.
Kwa hiyo sasa walikuwa ni miongoni mwa wengi. Sasa kama wewe Mbeya City anakutoa, unaenda unatoa JKU.
Kwani Mbeya City unaonaje? Mbeya City wanadharau. Mbeya City watakurudi ligi kubwa na wewe.
Sawa.
Ila sasa ndo Azam Mbeya City.
Uwekezaji waliofanya Azamfc Kisiki, uwekezaji ambao wameufanya usajili, bajeti ambayo imetumika. Wenzao wanasafiri na gari inapangwa gia kuanzia namba 1 mpaka namba 5 kutoka Dar mpaka Mbeya. Wewe ukienda Mbeya unasogea kama enda Gongo la Mboto unakunja kushoto. Mwewe umetua Mbeya, Songwe, unaingia Sokoine unacheza. Ukimaliza unarudi Dar es Salaam. Mechi ilipigwa Chamazi hiyo. Sasa wale wamepanga gia,
Na Azam alipigwa sebleni kwake.
wale wamepanga gia kutoka Mbeya. Sasa wewe fikiria watu wametoka Mbeya, wamepita Uyole, wamepita Ilula, Kitonga, wameshuka Morogoro, Chalinze mpaka wanafika Chamazi. Na Chamazi kwenyewe ukifika Dar, maana yake walipofika Mbezi ikabidi kwanza wakatishe katishe mjini kidogo. Ubungo hiyo unaenda Mbagala, Chamazi.
Ndio anaingia Chamazi.
Nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Yaani kuna mtu anadhani nimeshafika Dar, bado hamjafika tu uwanjani.
Mbande kule.
Bado tuna safari kama lisali zima.
Yaani wamefika Dar alafu walikuwa na safari ya kwenda Mbande.
Kwa hiyo bwana Azamu hawa wapunguze kula kuku kwa sababu hiki kinachotokea ni hatari. Umeelewa eh? Niliwahi kumsikia msemaji wao anasema mchezaji fulani sio anakula kuku watano. Mmeleta wachezaji wale kuku wapige kazi. Wewe Azamu una mashine karibia zote. Una Yeison Fuentes beki wa mpira. Eh?
Umemleta Zuazua, beki wa mpira. Elewa bwana. Una viungo James Akaminko, Yahya bin Zaidi sijui.
Sasa kama msemaji wao anasema kuna mchezaji anakula kuku watano kisiki, ndio maana nikakwambia wao kwenye lishe wamefanikiwa.
Sospeter Bajana bwana, bana bwana bana.